Vipi? E bwana, mimi naitwa Fredy_Ricky all the way from Nigaz TV na hii ni DeepOfLove. Hapa tunakaa tunazungumza mengi na tunapiga story na washikaji na bidada na watu wengi kuhusiana na mahusiano. Leo niko na msanii wa nyimbo hizi za kizazi kipya ambaye anafanya vizuri pia na ngoma yake mpya ambayo inaitwa Guess Who I Am. Nitapiga naye story mbili tatu kuhusiana na background yake, lakini pia kufahamu mengi sana kuhusu mahusiano. Unajua niko na nani leo? Shout out. Ni kama yote.
Yote kabisa ni.
Yeah, bwana, kuna mtu labda anakutazama leo kwa mara ya kwanza kabisa ila anatamani kufahamu majina yako. Mimi naweza nikakufahamu nini, lakini watu wengine wanaweza wasikufahamu, lakini wanatamani kukufahamu.
Yeah, for sure kwa majina naitwa Trayconni, ni msanii wa trap, pia I'm doing good in trap, ila majina yangu halisi naitwa Edgar Christopher.
That's nice. Yeah, bwana Trayconni, mimi nimepitia pitia kwenye kazi zako. Wewe unafanya vizuri sana kwa sasa, lakini kitu kikubwa ambacho nataka tuzungumze hapa ni kuhusiana na mahusiano, au sio bwana?
Fresh.
Unajua wanamuziki wa trap wengi sana wanakuwa kama vile hawajiweki wazi kwamba wao wanafanya wanakuwa wana mahusiano. Hii kwako wewe imekaaje yani?
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba yeah, sure haijakaa poa, ila ujue so kila mtu inabidi aweke mahusiano yake wazi, si ushanielewa kwamba unaweza ukaweka mahusiano yako wazi afu ikawa mieusho, cause watu sasa hivi yani kwa kipindi cha sasa hivi mimi naweza nikasema love is fake, cause watu sasa hivi wanasema mapenzi pesa, si ushanielewa? Mimi naweza nikawa sina pesa.
Vipi sasa kwa upande wako, na wewe unaamini kwamba kweli mapenzi ni pesa ama imekaaje hiyo?
Yeah, mimi naamini mapenzi ni pesa, cause kama sasa hivi una pesa bro, hawapo, ila pata pesa watakuwepo, yani watakuwepo wengi sana yani. Kama unabisha make it real afu uone. Yeah, kuna watu wanamiliki peace bro, yani huwezi ukaimagine kwamba da huyu jamaa anamiliki peace, hata unaweza ukakuta unamiliki peace afu check no money no what, yani hivyo. Kwa mtu ni mtu unavyojiweka, ukiwa smart, ukiwa gentle, ukiwa na profile nzuri, no matter what, ila peace inaweza kukuelewa, ila 100% ila naweza nikasema like 95% love is fake, cause mapenzi pesa.
Da, mimi nataka tuanzie hapa bro. Hivi unaamini kwamba mpenzi wako wewe anakupenda?
Kusema mpenzi wangu ananipenda for sure naweza nikaamini, cause kuna vitu anavifanya kwangu sidhani kama kuna mwingine anavifanya kwake. Anaweza kaa sana mtu wake anajuana naye, lakini akija kwa upande wangu mimi najuana na yeye tu. Kwa kwangu mimi naweza nikasema kweli for sure ananipenda. Yeah, she really do love me so much cause she been loyal sometimes, yupo poa pia, hata ukicheck mazingira unayokulia, yani naweza nikasema kwamba anavumilia hivyo. Si unajua wengine hatuna pesa ila tuna furaha kuzidi wao, tuna maisha kuzidi wao, tuna furaha kuzidi wao. Saa naweza nikasema kweli ya
Imetokea kwamba katokea, yani imetokea pisi nyingine ama sio bwana, imekuelewa lakini haijakufungukia na inafanya vitu vingi kushinda ambavyo anavifanya mpenzi wako. Hii kwako wewe utalipokeaje au imekaaje kwa upande wako yani?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba sawa, it's lucky but siwezi nikamchiti mpenzi wangu kwa sababu nampenda, tunapendana. Kama yeye atafanya, kila mtu atakuwa na nafasi yake. Basi kwa upande wa hivyo, huyu atakuwa na nafasi yake kwa sababu anafanya vile vitu wakati ananikuta mimi nipo kwenye mahusiano. Ingekuwa sipo kwenye mahusiano, labda naweza nikasema hapa fresh, labda hivi vitendo. Ujue sasa hivi tushakuwa, kwa hiyo mtu akiwa anafanya tu kitendo anajua kabisa huyu ananipenda, huyu hivi, yani si unajua kwani hivi.
Career yako ya muziki ambayo unaifanya sasa hivi, najua wadada wengi sana wanapenda watu ambao wanaimba, watu ambao wana profile zao. Moja kati ya profile ni uimbaji, na wewe uimbaji unao. Hii imekaaje? Labda hajawahi tokea kutokana na kile ambacho unakifanya kama unavyofanya muziki labda?
Yeah, watu wapo wengi sana, DMs ziko nyingi sana for sure. Yani katika upande wa DM zipo nyingi sana cause unajua tena ukishakuwa na talent yani watu wengi wana appreciate. Kwa hiyo DM zipo nyingi sana, watu wapo wengi sana na text, calls zipo sana, nila ndio hivyo tumeamua kuchagua kuwa hivi, tuwe hivi, tuna talent tumezaliwa nazo, kwa hiyo tunapambana nazo. Yeah, naweza nikasema
Mimi juzi kati bwana nimekutana na meme fulani hivi, nasemaje ujue kwamba da wanangu nimekutana na DM nyingi sana za wadada huko. Naamini kwamba Mimi naeleweka, yani napendwa. Vipi wewe unaweza ukashare labda akaunti zako labda na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano?
Kusema kushare account yangu na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, hapo bro inakuwa uongo, cause kuna msemo anasema kwamba kwenye kazi, yani katika kazi hauhitaji urafiki, si ushanielewa? Kwa hiyo mi artist ni kazi yangu, ni kitu changu nachokifanya, ni kazi yangu. Kwa hiyo siwezi nikasema ni share kwamba nimpe eti mpenzi wangu password yangu ya Instagram, labda ya Facebook, some social media like that. I won't do that. Yeah.
Sasa mimi nataka nifahamu jambo moja kutoka kwako, ama sio bwana? Trayconni, ama sio bwana, msanii wa trap ambaye unakuja na unafanya vizuri pia. Ikitokea umepata nafasi ya kumrudisha mtu mmoja kati ya hawa watu wawili, first lover wako sawa, au ex wako wa mwisho, wote wamefariki, afu unarudisha nani kati ya hawa wawili, ex wako au first lover wako?
Naweza nikasema labda first love wangu, cause first love wangu ndo hadithi ya mapenzi kwangu ndo ilianzia kwake. Kwa hiyo siwezi nikamrudisha ex, kwanza ex ana nafasi, bora hata first lover naweza nikamwombea uhai arudi duniani, tukaanza upya and we can make it real bro.
Oh, that's nice. Hii inapendeza sana. Sasa bwana, kama umewahi kuwa first lover wa mtu basi ujue kwamba una nafasi pengine hata ya kufa mtu akapewa nafasi ya kukurudisha duniani ukarudi. Sijui kwangu mimi, sijui kama nimewahi kuwa first lover wa mtu, ila ninachokiamini ni kwamba kama ingetokea nafasi ya ex kurudishwa basi mimi ningerudishwa. Mambo asiwe mengi, hii ni DeepOfLove. Twenzetu break fupi afu tutarudi. Napenda kukushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi tokea mwanzo mpaka muda huu, na baada ya break fupi tumerudi tena, tumerejea kuendelea kufahamu vingi sana kutoka kwa Trayconni, yeye anafahamu vipi mahusiano. Mimi naitwa Fredy_Ricky, lakini pia nakusisitiza tu kwamba wewe mwanafamilia wa Nigaz TV usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, na maanisha Facebook, Instagram, lakini pale YouTube ndo kila kitu ambapo kinapatikana kwa urefu zaidi. Jina ni moja tu, Nigaz TV. Utakuwa mwanafamilia kama utalike, kucomment na kushare. Asante sana. Tunaendelea na Trayconni. Bwana Trayconni, mimi nataka kufahamu kutoka kwako, au labda watu wengine pia kama mimi wangependa kufahamu kwamba kama ex wako angekuwa ni mnyama au mdudu au ndege, wewe ungemfananisha na mnyama au mdudu au ndege gani?
Ex wangu mimi bwana ningemfananisha na Kobe, kwa sababu si unajua Kobe mambo yake yani ado ado. Kwa hiyo mimi ningemfananisha na Kobe yani cause yani yupo yani kama Kobe alivyo ya kwa yani siwezi nikamfananisha kama ndege, cause ndege yupo fast anapaa, kwa hiyo ni Kobe tu mambo yake yani
Eh bwana, da, mimi nafikiri utatupatia Instagram username yake ili tuweze kumtagi pale chini. Unaturuhusu kufanya hivyo?
fresh tu hilo mbona kilo yeah.
Kwamba yeye anafanana na Kobe.
Yeye mwenyewe anaelewa yani, kama Kobe tu mambo yake, hata ukiongea ukichati, hata yani moment ukiwa naye.
Hivi mimi nataka nifahamu, tumeongelea kuhusu ex wako sawa, lakini nataka nifahamu kwamba nikikwambia udedicate nyimbo moja kwa mpenzi wako ambaye upo naye sasa hivi, utadedicate wimbo gani na kutoka kwa nani?
Nitadedicate nyimbo ya Jay Melody Nakupenda. Yeah, that,
Kwa nini Jay Melody nakupenda?
yeah, Jay Melody Nakupenda ni nyimbo kali sana. Pia shout to Jay Melody cause nyimbo inaelezea kitu kwamba unampenda kweli mpenzi wako, si ushanielewa? Yeah, kwa hiyo ndo nikadedicate nyimbo hiyo.
Na out ya mwisho uliotoka ulioifanya na mpenzi wako, au sio? Ulitumia kiasi kama cha shilingi ngapi hivi kwenye ile out?
Hiyo mimi bro naweza nikaeka siri cause unajua
Matajiri nyie bwana, mtakage mambo kama haya yafahamike hadharani, mtu anaweza akakudia mdai say hizo out mimi nazitaka, au sio?
amna out zangu mimi na mpenzi wangu, yani naweza nikasema naweza nikaeka secret cause natumia pesa sana ni kum keep happy, awe na smile cause she's the queen of my heart bro.
Wow. She's the queen of your heart. Vitu kama hivyo bana. Umepata mtu ambaye anaenjoy kuwa na wewe. Kitu kimoja kwenye mahusiano ambacho pia mimi nasema huwa ni cha thamani sana ni kumfanya yule ambaye unampenda au anakupenda pia, basi mnakuwa mna social vitu kama hivyo, yani mnatumia gharama. Nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano, sawa, sio uhakika au sio kwamba ndio hivyo ilivyo, ila tu kwa mfano, yule ambaye unatumia gharama nyingi sana kwa ajili yake, pesa na vitu kama hivyo, time, ukaona kwamba kuna something ambacho anakifanya hakikupendezi, labda tuseme let's say kakucheat labda, afu unaelewa, afu mtu ambaye umeshatumia gharama zako nyingi sana kwa ajili yake kushow love, kufanya kama hivyo awe happy, wewe kama hilo utalipokeaje?
Kama nikigundua ananicheat, for sure it's painful, nitaumia, ila cause yani muda wangu mwingi naekeza kwake. Ujue wazazi wapo, ndugu wapo, kwa hiyo unaweza kukuta ni shangazi anaweza kukuomba hata buku, ambia bwana mimi shangazi sina, ila mpenzi wako akuomba buku for sure, yani utatumia kila aina ya njia, lazima utamtumia mpenzi wako. Kwa hiyo yani lazima itaniumiza pia. Nitaangalia jinsi gani ya kulisolve, kama tutakaa chini tutaongea, tutalisolve. Kwa nini kanicheat, kipi au kitu gani kimefanya mpaka kanicheat. Kwa hiyo ujue bana, wanawake wana sababu zao, wanaweza wakawa na labda pesa nazozitumia kwake hazimridhishi, au labda si unajua. Kwa tutaongea kama litasolvika, litasolvika, tutaamua tutaanzia upya, tutaendelea na maisha. Ila kama itashindikana bro, wanawake wapo wengi. Yeah, wanawake wapo wengi, kwa kila mtu ata take part yake, 50 zake 50 zangu, tajitafuta tu.
Mimi nataka nifahamu au nataka umwambie kitu kimoja tu mpenzi wako sasa hivi hapa, yaani umwambie kitu kimoja tu, utachagua kumwambia nini?
Simple thing kwamba nitamwambia tu that I do love her so much, yeah, nampenda sana.
Bwana, hii ni Nigaz TV na leo tumepata nafasi ya kupiga story na mwanamuziki wa kizazi kipya cha trap ambaye anaitwa Trayconni. Leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye mambo mawili matatu. Naamini kwamba umeweza kujifunza vitu vingi sana, lakini pia vitu vingi ambavyo umevipata hapa basi unaweza kuviapply au unaweza kumshauri mtu mwingine. Lakini kabla ya kumaliza tu mimi nikwambie kwamba kama usije ukamdharau yule mtu ambaye amekubali kuridhia kuwa na wewe kwenye mahusiano kwa sababu ya mtu ambaye amekutamani au umemtamani, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa unapoteza bro. Na hii ni kwamba usije ukadharau nazi kwa sababu ya embe. Sahau kwamba embe, au kumbuka hivyo kuwa embe ni tunda tu la msimu. Mimi naitwa Fredy_Ricky, lakini pia nyuma ya kamera yuko director Ravycan, na hii ni Nigaz TV hapa hapa kwenye Deep of Love. Hapa tunakaa tunazungumza mengi sana kuhusu mahusiano. Usisahau kutufuatilia kwenye social media zetu kama Nigaz TV, Instagram, Facebook, lakini pia pamoja na YouTube. Mpaka kufikia hapa mimi sitakuwa na la ziada zaidi ya kusema tu kipindi kijacho tutakuwa tuna nini? Hatujamaliza. Asante sana. Bless up.
Yo yo yo, this is Trayconni the baddest Kapabi Yongo Share, au sio? Mimi natazama Nigaz TV. Wewe je? Usikose kusubscribe YouTube channel Nigaz TV, Instagram, Facebook, Twitter, kote platform zote ambapo unaweza kufuatilia vizuri Nigaz TV na ukapata all details. Pia usikose kutazama kipindi cha Deep of Love kupitia Nigaz TV kwenye social media zote, Facebook, Instagram, YouTube pia na Twitter. Shout out sana Nigaz TV.